Mabibi na mabwana, tunaendelea kukutana tena katika mwongozo wa mwenendo wa tiba zetu. Ni King of Three Tanzania, niite Kapilima Wizard au Dr. Kapilima, mtoto wa Kindwewe from Uranga. Na leo nimewasili tena katika mwendelezo wa masomo, na leo nitakuleteeni somo la mzizi huu tunaouona hapa. Huu ni mti hatari sana, ni mti wenye nguvu sana na ni mti wenye maajabu sana. Naomba uendane na mimi ili uweze kujifunza hili, na naomba uweze kunifollow Instagram kama Kapilima Wizard, Dr. Kapilima na Khalid Kapilima, lakini nitafute Facebook kama Khalid Kapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, lakini maarifa yangu pia Cap Music Studio na Cap Film Production. Twitter ni follow kama Kapilima Wizard. Imo, Telegram pamoja na WhatsApp nitafute kwa 0653868559, 0653868559 na 0763220257, 0763220257. Jiunge nami kwa kuendelea kupata somo hili. Huu mti una majina mengi sana, una majina mengi sana tena sana, lakini mimi napenda niitume jina moja tu ambalo wengi mnaweza kufahamu au mnaweza kujua. Asili ya mti huu unapenda kujiota ukiwa peke yake, ni mti mkubwa sana na unaota ukiwa peke yake. Mti huu unaitwa mpalapala, jina la kijini unaitwa mpachu. Mti huu haupasuliwi mbao wala mti huu haupasuliwi mbao wala mkaa. Ni mti tu ambalo lipolipo tu, halina faida yoyote, ni mti pori. Asili yake mti huu unakaliwa na mizimu na unakaliwa na majini. Jina la mpachu nilioteshwa usingizini. Baada ya kutoka kwenda kufuatilia sehemu nilikooneshwa, kuna mganga ambaye naye ni mganga kizamani tu, nilimpeleka sehemu hiyo, akasema huu mti unaitwa mpalapala. Sasa faida zake huu mti, mzizi wake ambao unakutokea jua ndio wenye kazi zaidi kuliko mizizi yote. Mzizi huo unachukua, unakata, yani unauchimba, unakata katikati. Kwa mzizi ulioenda mbele unauacha na mzizi uliotoka nyuma unauacha, unachukua mzizi wa katikati. Kazi ya mzizi huu kuunganisha mapenzi ambao watu wamegombana waelewani, unachoma au kupuliza. Ina maana hii hata kama mtu yupo Marekani, yupo Uganda, yuko Omani, yuko Ujerumani, yupo Uingereza, yuko Arabuni, yuko dunia yoyote, mradi hapa hapa duniani, ewa anavuta. Basi unachukua huu sembe, unachanganya ubani mashtaka, ubani mahiti na karafuu maiti na udidua. Unakaa katika moto, utavaa kitambaa cheupe na kitambaa chekundu, chini utatandika kitambaa cheusi. Utachoma huku kinuia kuwapatanisha mioyo watu fulani bini fulani, na watapatana hata kama walikuwa wamegombana miaka 100. Mti huu pia kama utachanjiwa kwenye paji la uso, basi utakuwa na mvuto mkali sana wa muonekano kwa kila binadamu. Na mti huu una uwezo wa kufanya riziki zako kufunguka kwa haraka sana na mambo yakaenda mazuri kabisa. Ni mti ambao unaitwa mpachu au mpalapala. Mti huu unapatikana, mimi niliweza kupata Mlimba na muda mwingi nilikuwa sinao ofisini. Baada kuna ndugu yangu anakuja, nilimwelekeza na masharti ya kwenda kuchimba, ameuchimba na ameniletea, na hivi sasa huko hapa ofisini ndio nauandaa kwa ajili ya kupata unga wake. Unga huu ni adimu sana kuupata. Ni mti ambao hadimu na ninaupenda sana. Niliumisi muda mwingi kwa kutokufanyia kazi, na ndio maana mimi niliupaga jina mfanya kila jambo, kwa sababu unaingia kwenye mambo mengi mti huu. Naam, kwa shida mbalimbali za matatizo, vidonda vya tumbo, nguvu za kiume, UTI sugu, lakini amweba, lakini una matatizo ya uzazi, periodi isiyo katika, upati periodi, matatizo ya majini, majini mahaba, ndani ya nyumba, mashaitani, nyumba haikaliki, riziki imekuwa ngumu kwako, zindiko ya shamba, zindiko ya nyumba, zindiko ya mwili, zindiko ya biashara, mvuto wa biashara, umeachika, unataka kumrudisha mpenzi wako, kumfunga mume asiwe malaya, mke asiwe malaya, na mengine mengi ambayo yanakusumbua yaliyoko ndani ya jamii na yale yaliyoko nje ya jamii. Unaweza kuwasiliana nami Dr. Kapilima nikaweza kukupa msaada.
Uko nje ya nchi na una matatizo yako, basi wasiliana na mimi na pia naweza nikakupa msaada kwa 0653868559, 0653868559 na 0763220257, 0763220257. Uliokopo nje ya nchi basi utaanza plus 2 55, halafu utaweka hiyo namba, utanipigia kwa maswali, kwa maoni na ushauri. Kama ni mgeni, naomba uweze kusubscribe channel yangu, like, comment na kushare. Lakini mengi na kukaribisha katika grupu la kulipia WhatsApp kwa shilingi 5,000. Karibu sana.